Kijana, mimi ni mke alionunua nyumba hii. Kuna maagizo nimepewa nije niwape. Yeye mwenyewe kidogo amebanwa na kazi. Anasema hivi, mnapewa siku 3 kwenye nyumba yake, anaomba muhame. Na zikipita siku 3 mimi nakuja kufuata funguo. Ni hayo tu. Haya, mimi naenda. Maagizo ndo hayo nilopewa. Kwa hiyo.
Mambo
Poa.
mzima mpenzi wangu, unaendeleaje?
Sema. Safi tu. Mbona umeniita kwenye mazingira ambayo hayaruhusu kabisa?
Nafahamu hilo, lakini kikubwa ni kujua ni dhumuni gani ambayo nimekuitia na ni muhimu kwako. Nimekuita hapa, lengo ni moja, tunafikiria ingekuwa ni vyema sana ningekuchukua tukaenda kuishi wote nyumbani mpenzi.
Nyumbani?
Ndio, si vyema ukaa mwenyewe pale. Kumbuka mumeo tayari ameshapata matatizo na nyumbani unaishi mwenyewe. Je, vipi ikitokea tatizo usiku, nani atakusaidia?
Kivipi sasa na mazingira pale mimi nitamwachia nani? Au nitayaachaje mimi?
Kuhusu pale nyumbani kwako, kabla ya kutafuta mimi tayari nishapafikiria. Nimeshaongea na dalali, alitafuta mteja, patauzwa. Na pesa zikipatikana, basi utakuja kufanya biashara yoyote hapo baadaye na maisha yako yatakuwa bora tu mpenzi wangu. Wewe unalichukuliaje?
Na vipi kuhusu ndugu zake mume wangu wakijua?
Tifa, ishi maisha yako, wale wana maisha yao na wewe utakuwa na maisha yako.
Lakini sawa, hayo yote ungeniita kwanza sehemu ningekuja, lakini sio mazingira yako. Kumbuka mimi ni mke wa mtu, sawa? Mimi na yeye tuna mahusiano, lakini hayajui mtu yoyote. Ni mahusiano asili. Sasa nikionekana na watu hapa,
Nalifahamu hilo, lakini hili ni muhimu kwako Tifa.
sawa basi ngoja niondoke, maanake naona muda unaenda, afu mazingira hayaruhusu kabisa.
Odi. Odi.
Karibu. Karibu.
Asante za saizi.
Salama.
Dada, mimi mwenye nyumba nimeagizwa na mume wangu nije nifuate funguo. Kwa naomba mtoe kila kilicho chenu nikabidhi funguo leo.
Sawa dada, nimekuelewa, lakini nilikuwa naomba utupe angalau siku 7.
Dada, siku 7 kwangu ni nyingi mno. Kumbuka kwa nyuma tumewavumilia muda mrefu tu, mmeshindwa kuondoka. Je, mtaweza kuondoka kwa hizo siku 7?
Ni kweli, lakini tulikuwa naomba tusaidie angalau siku chache tu, naondoka.
Hakuna cha kuomba. Yaani hapa kilichonileta leo ni kubeba tu kilicho chenu muende mnikabidhi funguo nirudi na funguo nyumbani kwangu.
Naomba tusaidie, tutaondoka.
Kwani dada, shida nini?
Naomba tusaidie.
Shida nini? Hela si mlitaka hela si tumewapa?
Lakini pesa zenyewe tulizopatiwa hatukufanyia kitu chochote, pesa zimepotea. Naomba tusaidie dada, naomba.
Kwangu mimi hainihusu. Ingia ndani tena, kama kuna enzio pia waambie mchukue kila kilicho chenu mtoke.
Amna, niko peke yangu dadangu.
Nataka leo niondoke na funguo yangu hapa.
Nakuomba, nakuomba dadangu.
Dada, hakuna cha kuniomba, unaniomba nini?
Nakuomba tupe angalau siku chache ondoka.
Sina cha kukusaidia. Hapana dada, hizo siku tulizo hapa nyuma zinatosha. Leo nataka niondoke na funguo yangu. Dada, ingia ndani mkatoe kila kilicho chenu muondoke.
Naomba unisaidie. Naomba unisaidie dadangu.
Sina cha kukusaidia, sina cha kukusaidia.
Dada, naomba unisaidie.
Sina cha kukusaidia kwa siku ya leo.
Taenda wapi? Sina kwa kwenda, yani
Mtaenda wapi? Mimi hainihusu. Hii nyumba sio, hii sio nyumba ya shirika la watoto yatima. Naomba ubebe vitu vyako muondoke. Ili sio shirika la msaada.
kweli dadangu, kweli dadangu, lakini sina pa kwenda.
Dada, unanichelewesha.
Naomba, nakuomba, nakuomba, naomba nisaidie, nivumilie dadangu, nivumilie, nivumilie, nakuomba dada, nivumilie dada, dada.
Unanichelewesha. Ingia ndani, nenda katoe vitu vyako muondoke. Sina cha kukuvumilia. Dada, sina cha kukuvumilia. Twende ukatoe kilicho chako uende.
Naenda wapi? Naomba nisaidie.
Sina cha kukusaidia. Nilikuwasaidia panatosha.
Sina cha kuwasaidia, tulichowasaidia panatosha.
Nisaidie, naenda wapi? Naomba nisaidie dada, naomba nisaidie.
Hakuna cha kusaidiane.
Nisaidie, naomba nisaidie dada yangu, nisaidie. Nisaidie dada. Kweli wewe kuza naomba nisaidie, nisaidie mimi jamani.
Dada, nilikuwasaidia panatosha, panatosha dada.
Kweli. Sasa mimi naenda wapi jamani? Yaani hata huruma mimi naenda wapi?
Sina cha kuona huruma dada, naomba mwende, naomba mwende.
Vipi ma?
Safi.
Mzima?
Mzima. Niambie.
Mariamu, si unajua mimi shida yangu ni ile ile siku zote ninayokueleza. Nakupenda Mariamu, nielewe please.
Sikia nikwambie, mimi nataka pesa. Siku hizi mjini sasampa. Kama unazo pesa basi utanipata mimi, lakini kama huna, tafuta kwanza pesa, mimi nipo tu utanipata ndugu yangu.
Mariamu, hata wao wenye pesa walikuwa kama mimi Mariamu, pesa zinatafutwa. Nikubalie Mariamu, tuwe pamoja, tutatafuta pesa tukiwa pamoja na tutaenjoy life yetu.
Sasa basi ndio utafute hizo pesa ili ukizipata uje kuenjoy na mimi. Mbona nipo mtoto mzuri nimejaa, yani muda wote unanipata. Tafuta pesa, then mambo mengine yatafuata.
Usinifanyie hivyo Mariamu, jaribu kunielewa basi.
Unanichelewesha. Kwa heri, sawa?
Sawa, nimekuelewa vizuri Abduli, ila kuna msemo unasema hivi, usitukane mamba kabla hujavuka mto. Kumbuka kipindi cha nyuma nilikuwa nakufuata na kukulilia shida. Sawa? Wewe kama mwanaume, mimi sipaswi kuja kukubembeleza. Ni jukumu lako wewe kunihudumia mimi, lakini hukujali na hukuwa na habari yoyote, ukawa bizi na mambo yako. Sasa hivi umepata shida, ndio unanifuata mimi. Ina maana ingekuwa sio shida zako usingekuja, nisingekuona hapa kwangu, si ndio?
Hapana Zai, sio kwamba ilikuwa labda mimi nilikuwa sitaki kukuhudumia, ila tu ni mambo yalikuwa hajakaa sawa upande wangu wa kipindi kile. Na pia sijaja hapo tu kwa sababu nina shida. Halafu kingine sio muda wa kuanza kulaumiana mambo yaliyopita. Tuangalie tu kwa sasa hivi tunafanyaje. Maana na mimi sikulitaka liwe hivi, ila tu yametokea na yapo nje ya uwezo wangu. Wewe ni mpenzi wangu, mbona nakupenda tu vizuri.
Sawa, mimi nimekuelewa, ila mimi ukitaka kukaa hapa nitakupa masharti. Ukiweza kutekeleza nitakachokuambia hapa utakaa, ila ukishindwa, mlango ulioingilia kuja hapa ndio utakaotokea. Na masharti yangu mimi nayokupa, utakapokuja kukaa hapa, simama kama mwanaume. Naomba isitokee tena mimi nikawa na kubembeleza kunihudumia au kutekeleza majukumu yako kama mwanaume. Ukishindwa basi mimi nitakufukuza, na sio kukufukuza tu, nitakudhalilisha, kwa sababu kipindi cha nyuma nimelea ujinga sana, sasa hivi siwezi kulea ujinga.
Sawa, nimekuelewa. Mimi ni mtoto wa kiume, kwa lazima tu nipambane kivyovyote vile. Nitajitahidi. Kingine tumuombe tu Mungu, njia zifunguke. Mbona kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa, mimi nimekuelewa, ila narudia, naomba yaani unukuu ninachokwambia kwamba mimi sitokubali kufuga tena ujinga kama kipindi cha nyuma. Ukikaa hapa, naomba yaani usimame kama mtoto wa kiume, kuwa kama baba, kuwa kama mwanaume. Nafikiri utakuwa umenielewa.
Ndiyo, na usihofu bwana. Mbona kila kitu kipo sawa. Tumuombe tu Mwenyezi Mungu.
Haya, karibu.
Mi hapa kwetu.
Kwenu?
Ndio.
Kwa hiyo ulikuwa unaishi humu ndani? Sasa wenzako walikuwa wanaishi humu ndani wote nishafukuza. Ulibaki wewe tu. Kwa hiyo pia vile naomba uondoke.
Kwa hiyo wameelekea wapi?
Wameelekea wapi unaniuliza mimi? Kwa nini hajakwambia ndugu zako kama nyumba imeuzwa?
Najua ila sikujua kama mtakuwa mshakuja kuchukua nyumba yenu.
Eh, ndio leo tumekuja kuchukua nyumba na tulionunua nyumba ni sisi, ni mimi. Kwa hiyo naomba nawe uende ukatafute ndugu zako. Alafu wewe mtoto, naomba uondoke, usinitilie nuksi kwenye nyumba yangu, sawa? Naomba uende. Eh, naondoka nyumba yangu sasa.
Mungu wangu, mbona kama dunia yote imeniangukia mimi. Mama, Mungu kuwepo haya yote isingetokea. Ona sasa sisi tutaishi wapi? Maisha yetu sisi yatakuwaje? Mungu, nitaenda wapi? Ndugu zangu sijui.
Wewe Mwantumu, Mwantumu, vipi? Mbona upo katika hali hiyo? Shida nini mpenzi wangu? Nakuongelesha uongei, unalia. Tatizo nini? Hmm?
Si mpenzi wangu, unajua wazazi wangu wamefariki, bado kaka zangu wamefariki, kaka zangu mara shauri tuuze nyumba. Kweli nyumba ilibahatika ikauzwa, imeuzwa nyumba, pesa kakangu kapoteza. Basi mpaka sasa hivi sina pa kwenda, sina pa kukimbilia,
Sasa mpenzi wangu, kwa nini hukuniambia toka mwanzo? Mradi hata nijue ningekushauri vipi. Unakuja unaniambia stage hii kabisa ya mwisho. Mimi nakusaidiaje? Na unajua kabisa kwamba hapa ninapoishi mimi nakaa na rafiki yangu. Umekuja na mabegi yako nikupokee, itakuwaje?
na ndio maana nimekuja kwako mpenzi wangu. Najua wewe ndio msaada wangu mkubwa, sina mwingine wa kunisaidia.
Basi okay. Huyu rafiki yangu kasafiri. Mimi nitakuhifadhi kipindi hiki ambacho hayupo. Akirudi utaangalia mwenyewe ustaarabu wa kufanya. Kwa kipindi hiki mimi nitakustiri, haina shida. Sawa?
Sasa tashukuru.
Sawa, usijali, futa machozi, usilie. Tuingie ndani, twende.
Wewe Fatma. Wewe mpaka sasa hivi saa ngapi?
Sana.
Kwa sasa hizi umekaa hapo una chat yani mpaka sasa hivi. Yaani muda ambao ulitakiwa unajisomea au umelala wewe una chat. Sasa ngoja nikae kwanza. Unajua siku zote kupanga ni kuchagua. Na ukitaka kufanikiwa katika maisha yako, cha kwanza kabisa unatakiwa uzingatie elimu. Na kueleza haya kwa sababu kuna siku mimi sitakueleza. Sisi ni binadamu. Leo hii nipo, kesho mimi sipo. Hata wazazi wetu pale leo hii wapo, lakini kuna siku hawatakuwepo. Kwa hiyo tunatakiwa tujifunze sisi wenyewe namna gani ya kuishi. Unavyokuwa unawekeza muda wako mwingi katika masuala ya mitandao badala ya kuwekeza katika kutafuta elimu, unakuwa unakosea mdogo wangu. Sasa hivi saa 4 ulitakiwa umepumzika au ulikuwa unatakiwa unasoma. Wewe sasa hizi ndo kwanza unachezea simu.
Nisamee kaka, haitajirudia tena.
Sawa, mimi nimekueleza hayo kwa sababu wewe ni mdogo wangu, sitaki upate shida, ndio maana nimekueleza. Basi nenda kalale, sawa?
Sawa, afu kaka, kuna kitu nataka kuambia. Nilikuwa naomba kesho nirudi nyumbani.
Kwa nataka kurudi nyumbani kwa sababu nimekusema?
Hapana, nimepakumbuka tu nyumbani, nataka nirudi.
Sawa, haina shida. Kesho utaongea na wifi yako atakupatia kidogo pocket money, sawa?
Ah, sawa.
Ah, nenda kalale.
Ah, siku moja.
We binti, mbona umekaa hapo peke yako afu unalia?
Na matatizo anti. Hapa nilipo sina hata pa kwenda.
Matatizo gani?
Ndugu zangu wameuza nyumba tuliokuwa tunaishi, ni nyumba ya urithi, na kakaangu ni mgonjwa. Nimeenda kwa wifi naye hayupo. Majirani wameniambia kuwa amehama.
Pole basi, usilie, pole. Nyamaza, futa machozi, pole. Nyamaza, usilie, mimi nitakusaidia eh?
Kweli utanisaidia?
Nitakusaidia. Haya, nyamaza, futa machozi, acha kulia. Haya, nyanyuka twende. Nyamaza.
Je, hivi yule mgonjwa utamtoa lini? Maana kama unavyojua hospitali yetu haitibu wagonjwa wa akili. Tunatibu wagonjwa wa kawaida. Lakini huyo mgonjwa mpaka sasa bado uko naye. Alitakiwa sasa hivi awe anapatiwa matibabu, lakini bado umemshikilia. Inakuwaje?
Dr. Eliza, nimejitahidi kulifanyia kazi hilo swala. Jaribu kuwapigia ndugu zake lakini hawapokei simu. Yaani yule mgonjwa kama vile wamemtelekeza. Sijui hata nifanyaje mpaka nashindwa kuelewa.
Hospitali yetu sisi hatutibu wagonjwa wa akili, tunatibu wagonjwa wa kawaida. Na sasa hivi alikuwa anatakiwa awe anaendelea na matibabu.
Msichokijua Dr. Eliza, yule bwana Masoro bwana mimi ni rafiki yangu. Kwa hiyo ninachokifanya hiki pia ni kama ni utu tu. Sawa? Lengo tu ni kumsaidia, lakini tukijaribu kukaa na bodi management ya hospitali kuweza kuwaeleza hili swala ili tuone jinsi gani ya kuweza kumsaidia, kama kuweza kumpeleka kwenye hospitali inayodili na afya ya akili basi.
Yaani je, unachukulia vitu simple sana. Hivi kwa mfano ikitokea huyu mgonjwa akatufia hapo hospitali, tutaeleza nini ndugu zake?
Hapana, Usifikirie hivyo. Sawa. Chukulia hivyo.
Kuna tatizo.
Nini tena?
Nimetoka wodini, yule mgonjwa hayupo,
Mgonjwa gani tena?
mwenye matatizo ya akili.
Hem tena.